Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekiweka hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazirusha hewani, na pia kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wetu wa nguvu kabisa kwa kutuunga mkono. Lakini kwa sasa ni kuhabarishe taarifa hii. Mimi ni Martin Steven Mhina. Imeelezwa kuwa miongoni mwa jitihada zinazopaswa kuchukuliwa katika kukabiliana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto ni pamoja na kuwajengea msingi wa malezi bora na kuwa nao karibu. Hayo yamesemwa na Bi Rehema Kangamika, afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Korogwe, katika mahafali ya tatu ya kituo cha kutoa elimu ya awali na malezi ya watoto Pendo Daycare kilichopo Mtonga mjini Korogwe.
Tunavyoelekea kwa dunia, tunavyoelekea watoto wanapotea sana. Kuna mmomonyoko sana wa maadili, lakini mtoto wako ukimshapu vizuri, hata kikuta kitu kigeni huko nje, hatakiiga.
Ni kweli.
Mtoto anaiga kutokana na wewe mzazi hujamuelekeza. Mzazi uko bize, upate muda kukaa na mtoto wako, kisa tunatafuta nini? Maokoto, si ndio? Lakini tukitafuta maokoto tuangalie na malezi.
Ni kweli dada.
Tusiwe bize sana. Zamana tumegawa na Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu katumia wazazi kuwashusha hawa viumbe na ametupa dhamana ya kuwalea. Lakini watoto utakuta wanaacha wanazubaazubaa tu mtaani, wanazagazagaa tu, hawana mwelekeo wowote. Mzazi mwenyewe ndio wewe unamfanyia mtoto ukatili, wamwita mbwa wewe njoo. Mtoto anapigwa kupita kiasi. Baadaye anaona tena wewe mzazi sio wa thamani tena kwake. Lakini sisi tukijenga urafiki na watoto, basi tutakuwa tunanena neno hili, lugha hii moja, si ndio eh? Lakini wanavyoenda kule kwenye shule zingine wanapambana na tabia zingine. Kule kuna watoto wa familia tofauti tofauti ziko kule kwenye zile shule wanazoenda. Hapa si wanahitimu. Ina maana wanaenda shule zingine huko wanapokwenda. Huko wanapokwenda kuna wanakutana na magrupu ya watoto tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo tukae na watoto wetu tuwaelekeze njia ipasayo ya kwenda.